Katika kujenga miradi hii zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Mojawapo kwanza ni wananchi, baadhi ya wananchi wachache wasiokuwa na nia njema kuharibu miundombinu ya maji, na hili limekuwa linatokea kwenye baadhi ya maeneo. Ambacho tumekuwa tunakifanya ni kuendelea kuwaelimisha wananchi kwamba miundombinu hii ya maji ni ya kwetu sisi kama wananchi, kwa hiyo ni wajibu wetu kuitunza ili iendelee kutoa huduma. Lakini pia kwa baadhi ya miradi ambayo tunafanya kupitia wakandarasi, baadhi ya wakandarasi wamekuwa ni dhaifu katika kujenga hii miradi. Kwa hiyo kwa kweli nitumie fursa hii kuwaasa, maana mwaka huu wa fedha tumesaini pia mikataba mingi sana na wakandarasi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa kwamba ni vyema wakatekeleza kazi zao kwa mujibu wa utaratibu, kwa kuzingatia mikataba, ili mwisho wa siku lile lengo la kuwapatia wananchi huduma ya maji liweze kufikiwa.
Amemsahau Mama Samia.
Niendelee kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kama mkoa wa Geita tumepokea fedha nyingi sana za miradi hii ya maji. Lakini pia kupitia Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Aweso ni kwamba ameendelea kutuasa na kutusisitiza tusimamie miradi hii ili mwisho wa siku lile lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400 na kufikia asilimia 85 mwaka 2025 liweze kufikiwa. Kwa mkoa wa Geita kwa mwaka huu wa fedha tunayo miradi ipatayo 26 ambayo inakwenda kujengwa katika wilaya zote tano za mkoa wa Geita. Kwa sasa asilimia ya upatikanaji maji ni asilimia 68. Lakini miradi hii yote ikikamilika kwa mwaka huu wa fedha tutapanda mpaka kufikia asilimia 75 ya kutoa huduma kwa wananchi.
Ufanisi unaostahili. Wao kandarasi ukiwaacha yuko peke yake site, wewe hujaenda kuchungulia mfereji, wanasema wanafukia bomba, anasema nifikisha ile iliyotakiwa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi wao mnafanya kwanza achimbe kote mkague kabla hajaweka bomba, sio? Ili aweke bomba wakati wenyewe mmeshajiridhisha. Lakini wenzetu mliopo karibu hapa, mwenyekiti, mkurugenzi, na nyewe mpata muda muambie wananchi. Wananchi bahati nzuri mita moja wanaijua. Kwa hiyo mkiwaeneza tu hiyo injili wakaielewa vizuri, watawapa taarifa kuwa kuna mahali imefikiwa bomba lakini haijafika mita moja. Watatusaidia pia kuwa wasimamizi, kwa sababu saa nyingine hatutakuwepo wakati wote, na wale vijana wanaokuwa wenyewe ndio wachimbaji watatusaidia kuhakikisha mradi huu ni wa kwao, washiriki na serikali kuusimamia uende kwa ubora unaotakiwa ili udumu muda mrefu kama serikali inavyokusudia. Lakini tusisitize sisi kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kutuletea fedha hizi nyingi, bilioni 5.6 ni fedha nyingi sana. Lakini tuendelee kusisitiza sasa, wenzetu mmepewa dhamana, msimamie kwa umakini, itumike vile ilivyokusudiwa, wananchi wapate huduma kwa wakati kama ambavyo